Zangu bwana. Hata mimi nitaketi hapa. Mwenye wangu. Wewe mzee wetu bwana, keti huko huko. Usituwape huko, sio bwana? Mwana. Na watu wenye kuja. Ndio hii. Mbona hiyo? Na hii ndio hao washihiri au kucheza na majazi.
Hizo kamera. Aha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kama ada yetu katika ziara yetu hii ya mzee wetu, baba yetu, kiongozi wetu, nuru yetu, Al-Alim Al-Allama Al-Habib As-Said Sharif Muhammad bin Sharif Said Al-Bidh, ambayo siku tulomwekea ziara ni siku hii. Na kama ada tunavyojua nidhamu yetu huwa namna gani, na mwanzo hutiliwa Fatiha na mmoja katika wazee, na baada ya kutiliwa Fatiha huwa twasoma suratu Yasin kwa pamoja na kuomba dua ya kuhitimisha, na baada ya kuhitimisha huwa tuna kasida moja, na baada ya kasida huwa tupata mawaidha, na miongoni mwa mawaidha ni manaqib ya kuelezwa mzee wetu baraka yetu Al-Allama Said Muhammad Sharif Said Al-Bidh, na kutia baadhi ya taaliq. Na baada ya taaliq inshallah kama ada tutaondoka na zafa na kuzunguka kwa mahali maalumu, na mwisho kumalizia katika Al-Ghannau Al-Islamia. Na kabla hajatiliwa Fatiha, kuna wengi wametuhusia na ametuambia na ametuletea salamu na ametukumbusha kwa kuwa hadra hizi zetu za leo na kesho tuwakumbuke na tusiwasahau kwa nia zao, kwa mambo yao, kwa mashakili yao na matatizo yao. Si wao tu, na sisi pia tuna yetu, tuna mambo yetu, tuna haja tunazotaka, kuna mambo tunayoyataka na matatizo yametukabili, kuna balaa, kuna fitna. Zote ni kumwomba Mwenyezi Mungu na kuombea kwa ama wote waliosimama na sisi kwa hali na mali na kuhudhuria, na ambao hawakuweza kuhudhuria kwa dharura, basi inshallah wote tutakusudia katika hadhara hii tukiombea Mwenyezi Mungu inshallah taala, na kila mtu ajua zaidi yale matalaba yake na haja zake na nia zake. Lakini yasinini kumtunukia Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na maswahaba na wazee wetu wote kwa jumla, na hasa ikiwa ndio mzee wetu ambaye ndio siku yake, na wote ambao tulikuwa nao tukihudhuria katika hadhara hizi, tumekosa mwaka huu na mwaka jana na miaka yote ambayo iliyopita, basi inshallah Mwenyezi Mungu wote atawarahamu na ataweka pema pamoja na wema inshallah, na sisi atatutimizia matalaba yetu na haja yetu inshallah, na mambo yetu inshallah yafaulu kama ada inavyotakana inshallah taala kwa hizi nia.
Amen, amen.
وإلى حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. أعوذ بالله
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم أثبنا بمحض فضلك وجودك وكرمك لما قرأناه من القرآن العظيم، وأوصل ذلك الثواب إلى رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأمامنا وأماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمنا وأساءنا إليه ومن أحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ثم إلى روح من قصدناه عبدك المرحوم سيد محمد. اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، اللهم اجعل ثواب ذلك فداء لجميع من النار وإتقا لهم وفكاكا لهم، واغفر لهم وارحمهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام
على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سهام المنايا قدت الكبد والمعا، وأودعت الآسى الربوع كذا الغشاء. بززنا كريما نفس درة عقدنا، صباح لقد أمسى ظلاما وكالعشاء. فحين نعى الناعي تهرت مفاصلي، وساد على قلبي ذهول بما فشا. فقلت زلالي غاض في حوض نبعه، ودلوي بآني لمنقطع الرشا. فلو روحه تفدى لكنت مجليا، ولكن قضاء الله يفعل ما يشاء. بكت كمدا كل الأراضي وما حوت من الأكم والأزهار والأسد والرشا. لأقضي حياتي والأنين يهزني، وقلبي لمكلوم وليس له انتشاء. على همة قاع ساء عيني بكت لها،
على كتب تجري به حيث ما مشى. على الذكر والتسبيح دوما بلا الونى، على العلم والتقوى فذلك مذ نشا، على الجهد في كل العلا واستقامة، ودنيا بما فيها فشيخي قد انحشا. معالي أمور البيض حبي فلا تعد، نور له أبقى علينا تعطشا. فصبرا لآل البيض عن هذه الأسى، وكونوا على ومق وألغوا محرشا. فصبرا لآل البيض عن هذه الأسى، وكونوا على ومق وألغوا محرشا. كفاكم جموع ناس يوم جنازة، وكل سيول الدمع تجري من الحشا. Mrahamu albidhi na radhi umridhi, izidi yake hadhi peponi akiingia. Mrahamu albidhi na radhi umridhi, izidi yake hadhi peponi akiingia. Mrahamu albidhi na radhi umridhi, izidi yake hadhi peponi akiingia.
ولا يعملنا بقسط عدله
ببركة الهادي
بختام رسله مدي الإمام المتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني وهدي قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الشاعر: اذكر حديث الصالحين وفضلهم فبذكرهم تتنزل الرحمات. اذكر مناقبهم تنال barakatihim wa quburahum zurha idha ma matu. Shairi mmoja sema, udhkur haditha as-salihin wa fadlahum, taja mazungumzo na hadithi za watu wema na ubora wao. Fabidhikrihim tatanazzalu rahmat, ushakuwataja watu wema zile rehma za Mwenyezi Mungu ndio zinashuka. Inda dhikri salihina tanzilu rahma, wanapotaja watu wema zile rahma hushuka. Huko ni kutajwa tu, je, ukiweko mbele yao itakuwa namna gani? Kuwataja tu rehma hushuka.
Je, ukiwa uko mbele yao ukawataja wao, huwa na rahma juu la rahma. Udhkur manaqibahum tanal barakatihim, taja yale manaqibu yao, taja yale matukufu yao, utapata baraka zao. Bambia ukiwataja watu wema utapata baraka. Udhkuru salihina yubarak alaikum, watajeni watu wema na mkiwataja mutabarikiwa. Wa kuburahum zurha idha mamatu, na makaburi yao yazuru pale wakati wanapokufa. Watu wema badala ya kuwataja, wataje wakiwa hai, na wakifa basi makaburi yao kayazuru. Kwa hiyo tumekusanya yote kuwataja, tuko mbele yao na tuko katika makaburi yao, tuko katika kufanya ziara yao. Na alhamdulillah leo tumebahatika kubwa kumpata mzee wetu, kiongozi wetu, mwanachuoni wetu Almujahid Kabir, Alustadh Alalama Ustadh Harith bin Saleh, ambaye ni furaha kubwa kuja katika ziara ya ndugu yake waliosoma pamoja, walelelewa pamoja na mashekhe wamoja, ambao shekhe wao mkubwa ni Alhabib Said Muhammad Adnani Al-Ahdali, ambaye huyu ndio shekhe mkubwa wa mzee wetu, na mwenyewe akijifakhiri naye akisema fathi yangu nimeipata kwake. Basi yeye amesoma kwake, na mzee wetu kiongozi wetu Al-Ustadh Harith naye pia amesoma kwake. Na huyu ndio mzee wetu Al-Habib Hussein ambaye mwanachuoni mkubwa aliyoko Tanga na inazingatiwa, na waliokuwa masahibu wakubwa na marafiki wakubwa na mahibu wakubwa wa mzee wetu, naye yuko hapa alhamdulillah, amefika katika ziara hii na wengineo. Kwa hivyo inshallah taala barnamiji yetu ya mauidha itakuwa namna hii tunavyoitaja. Mwanzo kabisa atainuka ndugu yangu Al-Akh Al-Ustadh Abdullah Shabih atuelezee tarehe ya mzee wetu vile atakavyokutueleza, kisha baadaye tumpe mahali pake mwanachuoni wetu kiongozi wetu Al-Allama Al-Ustadh Harith, ambaye yeye ndio amelelewa pamoja na amesoma pamoja na masahibu wakubwa sana. Inshallah na yeye pia atatuelezea, kisha baadaye itakuwa ni mwisho ni kuomba dua na kuombea dua. Maana sisi tuombe na tuombe wale watu ambao kwamba waliotuhusia, ambao wengine wako India katika matibabu, wazee wetu, wapenzi wetu, ahlul khair wetu wote wametuhusia na wametuletea salamu, tuwakumbuke na wengineo inshallah taala. Kwa inshallah al-akh al-Ustadh Abdullah Shabih atuelezee manaqib na tarehe ya mzee wetu, kisha baadaye tumpe baraka yetu al-alim al-allama al-Ustadh Harith bin Saleh, na yeye atuelezee. Itakuwa hadhara yetu hii imemalizika, ili tupate baraka zao, tupate rahma Mwenyezi Mungu, tufanikiwe na tupate yale tuyatakayo kwa kuwataja watu wema kama hawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Tumepewa nafasi kama hii na ndugu yetu mkubwa wetu al-akhi Ustadh Jaafar sahibul maqam, tutabaruku na kumweleza mzee wetu, mwanachuoni wetu, mlezi wetu, muongozi wetu. Na furaha kubwa ya kwa ziara yetu ya leo kumpata mwanachuoni wetu mkubwa Al-Allama Al-Ustadh Harith bin Saleh. Yeye ataongeza cha kuongeza, atasahihisha cha kusahihisha, ayajua mengi zaidi.
Mimi ni kueleza kwa kile kadiri na kiasi nitakachokuafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mzee wetu tutarajia ameingia katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake jambo la kheri na akimpendelea mja wake jambo la kheri yuwamtumia, au kwa riwaya nyingine yuwamfanya akawa na asali akawa ni mtamu. Akaambiwa umtumia kwa nini? Ni Mwenyezi Mungu humwafikia akaweza kutenda mambo mema kabla ya kufa, mpaka watu waliokuwa pambizoni mwake wakaweza kushuhudilia na kukubali kwa kuwa huyu ametekeleza wajibu wake na kazi yake ameifanya. Na yeye alhamdulillah ashuhudiliwa katika ulimwengu mzima, wakati wake, umri wake, saa zake, hakutupa dakika hata moja ovyo ovyo kiujinga. Kila dakika, kila saa, kila wakati, kila siku, kila mwezi, kila usiku, kila mtana huwa ana mambo ayafanya. Hakuweza kukaa hivi hivi. Kwa hivyo alijua yale maana yanayozungumzwa na watu na masufi au yanayozungumzwa na watu wa tasawuf, na alozungumza maneno haya ni Imam Shafi'i, alwaqtu kasayf in lam taqta'uhu qata'ak, wakati ni panga, ukiwa hukutumia basi utakukata wewe. Hakupata dakika ya kupumzika, alikuwa hajui kitu cha kupumzika. Alizaliwa Lamu na alisomea Lamu, na alizaliwa tarehe 19 Jumada al-Ula mfungo 8 mwaka 1361 ndio mwaka alozaliwa ndani ya Lamu Riadha, usiku wa Juma. Jina likatoka kwa bishara ya babake Imam Ali ibn Muhammad al-Habashi. Mzee wake Sheikh Said alimuota Muhammad al-Habashi akamwambia, bibi yako, manake nyanya yetu, ana mimba na atazaa mtoto, utapata mtoto Sheikh Said. Kijana huyu muite jina langu Muhammad al-Habashi. Ukitomuita jina langu basi hatakuwa na umri mrefu, kwa sababu kwa tayari alitangulia ndugu yake kitu Abdullah kabla yake. Ndio maana utaona jina lake mzee wetu aitwa Muhammad al-Habashi. Kwa hivyo wao wenyewe wakatagua mwanzo kumpatia ile jina lao wao wenyewe walitakalo wao, akapewa jina kama hilo. Akalelewa Lamu, akaiwasoma kwa mashekhe mbalimbali, miongoni mwao ni wajomba zake walimsomesha kina Alama Said Ali Badawi, kina Alama Said Ali Mzee Mwenye, Al-Alama Said Hassan Badawi. Akasoma nyuma huku Qur'ani, akasoma kwa Said Hussein Badawi, kwa akasoma kwao na akayosoma riadha, wasoma Najah, wahudhuria darasa za mashekhe waliokuwa pale Lamu wakubwa mbalimbali. Na Mwenyezi Mungu akamjalia akawa ana akili mzuri. Kabla bulugh akaweza yeye kuwa ni mwalimu mmoja alioandikwa au aliowekwa katika Najah yasomesha. Akasomesha Mazhatu Najah, mtu wa miaka 14 waanza kusomesha. Hajabalighi, lakini masomo yake yashamuingia ndani ya akili, yamuelewa vizuri sana. Yeye mwenyewe akahifadhi Qur'ani bila kulazimishwa, bila kuwekewa mwalimu. Yeye mwenyewe ikawa watu siku wakilala, hutukua hata kandili ile akaifinika boksi sehemu ya watu walolala wapate giza walale, upande mmoja ubaki mwangaza, ili afanye kutahfidhi ya Qur'ani. Akaweza kuhifadhi Qur'ani, akaweza kusoma masomo ya fiqh na hadithi na lugha, na akasomeshwa na al-Allama Said Muhammad Adnan al-Ahdali tasawuf na suluki na masomo mengine. Akaeni mmoja wasoma ndani ya raudha, na watu wakitoka wakati wa shekhe yuenda nyumbani, basi yuenda nyumbani kwake pia mtana akasoma vile vile, na akawa ni mwenye kupendekeza juu ya mashehe zake, akawa ni mwenye kukurubishwa. Akaendelea kusomesha ndani ya Lamu na akatoa natija kubwa.
Na akaweza kuwasomesha waliwahi kusoma kwake kina Ustadh Ahmad Mansab, kina Ustadh Ahmad Mzee Mwenye, kina Ustadh Muhsin, kina Umar Baka. Ni watu ambao kwamba waliwahi kusoma kwake Lamu na wengineo. Ilipofika mwaka 1382 ukawa hapa Mambrui kumeasisiwa Madrasati Nuri Islamia, na mmoja ambao kwamba alikuwa akisimamia hii Madrasati Nuri ni babu yetu Sheikh Said Albidh, na wazee wa hapo kimji walikuwa wakisimamia ujenzi kama hunu, wakaomba ya kwa ustadhi atukuliwe Lamu aje hapa asomeshe. Na hili ni moja tusema alhamdulillah, Madrasati Nuri kwa imetoka mikononi, leo iko mikononi mwetu, kwa sababu ilikuwa ni kitu kimoja cha kuumiza sana. Sisi sote tumepitia pale, leo kishikwe na watu ambao kwamba hawana tarika, watu ambao kwamba hawaogopi Mungu, watu ambao kwamba hawana dini, watu ambao kwamba hawana ukweli, watu wenye kuvamia vitu vya watu saa zote. Kitu kimefunguliwa na kina Habibu Umar Bismet, kitu ambacho kwamba kimeshiriwa pale mahali kujengwa na Said Omar Aidid, hunaka tabnuna almadrasa, ardhi ambayo kwamba ilitolewa na babu yetu Sharif Abdurrahman bin Abdullah Albidh, ardhi ambayo kwamba ya Sharif Abdullah, kweli hii ni ufakete tuale pale. Lakini alhamdulillah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na nia ya mzee wetu alikuwa nayo kubwa juu ya jambo kama hili, leo imerudi mikononi mwetu, si 50% ni 100%. Leo kama kuna hesabu nyingine naweza kusema alfu fil alfu tukasema pia. Maana imerudi kiukamilifu, na inshallah Mwenyezi Mungu na zingine walizovamia pia zitarudi mikononi mwetu. Mzee akaletwa Madrasati Nur na akasomesha na akatoa natija kubwa. Hakutoa walimu. Madrasati Nur yazingatiwa, imetoa wanazuoni waliotoka pale, wamekuwa kila mtu kwa sehemu yake, amefungua madrasa yake, amefungua markazi yake, amefungua maahidi yake. Wale tuwaona wameenea sehemu mbalimbali ndani ya Kenya, ndani ya Uganda, ndani ya Tanzania, ni wanafunzi wake au ni wanafunzi wa wanafunzi wake au ni wanafunzi wa wanafunzi wake. Kwa hivyo amesomesha kwa juhudi, kwa bidii. Wasomesha kwanza baada alfajiri mpaka saa 4 ya usiku, husomesha tu. Akitoka madrasa huingia msikitini magharibi kasomesha. Na mambo yake ni ajabu, ukimwangalia kusomesha utasema labda huyu mtu kwa hasafiri. Ukimwangalia anaposafiri utasema labda huyu kwa hasomeshi. Na alikuwa hadharau kusomesha, huwasomesha kwanza watoto wakubwa mpaka wale wa alifu be pia atakayetamke aini vizuri, atakayetamke hamza vizuri. Namna alivyokuwa na bidii ya kusomesha ndani ya Madrasati Nuri. Akasomesha ndani ya Madrasati Nuri rubu'ul.